Mimi nimedharau gani mke wako? Unatambua mimi simjui mke wako, hata kwako sipajui.
Huyo anataka adili na mwili wako tu. Wewe ni mwanaume wa mapenzi ya mwili wako.
Samani.
Hivi umechanganyikiwa wewe? Huoni mbele au?
Samani sana.
Eh? Wenyewe kumbe kipofu bwana. Unaona sasa nimekupiga kibao mtu kumbe kipofu. Lakini hata kama kipofu kakaangu, kuwa makini unapotembea barabarani. Wewe umenigonga mimi. Utakuja kugonga watu wengine hapa ataanza kukuitia hata mwizi. Ah, samahani.
Hapana, nisamehe mimi dada.
Naweza nikakusaidia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unaelekea wapi? Mbali sana.
Naenda nyumbani kwangu.
Sasa utafikaje nyumbani kwa hali hii hapa? Naomba nikusaidie.
Nitafika. Usijali. Dada, naomba unisamehe sana. Najua nimekosea sana.
Hutaki msaada wangu?
Hapana.
Uhitaji?
Naomba unisamehe sana dada. Nisamehe kwa kosa.
Basi sawa, nikusamehe.
Dada, naweza kukuombea dua?
Sawa.
Namuomba Mwenyezi Mungu akujalie umpate mwanaume ambaye atakuwa ni mwanaume wa ndoto zako, ambaye utampenda na yeye pia atakupenda.
Sawa, asante, nashukuru. Babe. Acha masiala yako bwana.
Rachel, naomba uniazime masikio yako. Kuanzia leo, muda huu, Saa hii mimi na wewe kwenye mahusiano ya kimapenzi basi.
Mbona sikuelewi?
Utachelewa kunielewa. Lakini kwa leo lazima utanielewa.
Aisam, unatambua ni jinsi gani ninavyokupenda. Kama kuna kosa naomba tukae chini tulizungumze.
Mpumbavu mkubwa wewe. Ukae chini na nani? Ni mara ngapi mimi na wewe tumekaa chini, tumekaa kitandani, sijui tumelala kitandani, na nimekuelekeza kila kitu kuhusu kwamba mimi nina mke na unahitajiwa kumheshimu sana mke wangu. Umefanya nini?
Baby, hilo ndo tatizo la kuniacha.
Hapana, ni solution. Rachel, wewe ni mpumbavu, hujui kula na kipofu. Mke wangu mimi ndo msiri wangu. Amenivumilia kwa mengi sana. Yaani mimi kuwa na wewe ni sawa na mdomo kuacha pilau kufuata kula embe mbichi kwa kubadilisha ladha ya chakula tu.
Aisam, najua ushanichoka, unanitafutia sababu. Mimi nimetoa gani mke wako? Unatambua mimi simjui mke wako, hata kwako sipajui.
Kilichokufanya unyanyue simu yako na kumpigia simu mke wangu ukamjibu maneno ya nyodo na kumtukana ni kitu gani?
Nisamehe. Usiniache, nitamkumbuka mimi.
Si nikabembeleza, nikabembeleza sana, ila kasema leo kuwa na mimi hawezi tena, na yangu akili kashaivurugua, mikutwa na mazao, limpa moyo mwili kuja kujua anataka na yangu roho, ni kama meli kazama, mwenzangu samaki anaelea, ile mbele kutizama, kumbe anawake anampendelea, nasema tatu.
Vipi mjuba? Oh, sinaongea na wewe. Sema wewe. Itakuwa dadangu najua alipo. Kutoka na wewe mdogo akati ananisomea vipindi ataka nielekeze ulipotokea mdogo kakaa kimya.
Na saizi mbona sikuelewi? Na kuona katika nyumba unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Wewe ni nani katika nyumba hii? Sina kuuliza.
Kwani shida yako nini? Shida yako ni nini?
Unagonga mlango kama hivi. Wakati mwingine nakukuta ukiosha vyombo, ukipika, unafua. Hivi wewe ni nani katika nyumba hii hapa?
Kama ulivyosema awali kwamba unaniona napika, nafua. Unavyofikiria kwenye kichwa chako, basi elewa hivyo hivyo ulivyofikiria na ukawaza, basi ndio hivyo hivyo.
Kivipi yani?
Kwamba Salim ni mwanaume wangu. Yaani ndio maana yangu namaanisha. Hujakosea.
Hivi unathubutu vipi kukaa na mwanaume ambaye unamfulia, unamwoshea vyombo, unampikia, unazini naye? Jeuri hii unaipata wapi? Hivi unafikiri mwanaume kama wewe atakuja atakuoa? Huyo anataka adili na mwili wako tu. Wewe ni mwanaume wa mapenzi ya mwili wako, sio wa wewe. Jeuri gani ambayo unaipata ya kuishi na mwanaume kama huyo?
Wewe ongea unavyoweza, lakini mimi sitaweza kumwacha Salim.
Nisikilize nikwambie. Salim ni mdogo wangu mimi. Salim mdogo wangu mimi, anaishi ndani ya nyumba yangu mimi. Ninavyomfahamu Salim, hana mapenzi ya dhati na wewe.
Hivi unajua unaongea sana.